Hi guys, thank you so much for clicking into this video. Thank you for the love, thank you for the support. You guys are amazing. I love you, appreciate all of you. My new subscribers, welcome, feel free, feel appreciated. My returning subscriber, I salute you guys, love you, appreciate you guys. You always support me. I don't take it for granted. I really, really appreciate you. That like, that comment, that view. It means a lot to me. Thank you so much guys. So guys, mimi niko hapa hivi, niko leo nimekuja hapa na maubaya. Acha niseme nimekuja na maubaya. Nimekuja leo kukanyaga, nimekuja kukanyaga some people shingo. Nimekuja kukanyaga shingo zao. You guys mnakumbuka Dem wa Facebook akianza kufanya umbea season 1, si ndio? Akatuambia kwanza ilikuwa hii season, kwa season 1 alikuwa anafanya peke yake, peke yake kwanza, akafika mahali akaleta Swing, si ndio? Akafika mahali akatuuliza kati ya Swing na Maono tunataka chague nani afanye na yeye kazi. But unfortunately sisi kama fans tulikuwa tunataka achague nani, achague sisi tulichagua nani, tulichagua sisi Obinna. Sisi fans. So tunapenda kuona chemistry yao na Obinna, tunapenda kuona pamoja. Na tusemi Swing ni mbaya. Hiyo wakati tu kusema Swing ni mbaya, na hata mpaka sasa tusemi Swing ni mbaya. Unaelewa? Yeah, sisi tukachagua Obinna, but unfortunately Dem wa Facebook kufanya kazi na nani, na Obinna. Due to some 1 2 3 things zao zenye wanajua personal zao, hawaweza kufanya kazi pamoja. Alafu you guys mnajua Obinna is a busy man. Nyinyi mnajua. Alafu Dem wa Facebook akasema pia fans pia tukasema acha aanze kufanya kazi na aendelee kufanya kazi na Swing. Swing pia ako sawa. Swing vibe ya Dem wa Facebook na Swing iko perfect. Aya, you guys mnajua tuna venye Dem wa Facebook alipatwa na ma stress mingi hapo nyuma. Si unajua hizo stress zilimpatanga hapo nyuma nyuma. Akatoka kwa Obinna, watu wakamtukana, akafanywa sijui nini. Hizo vitu zote unajua Swing alikuwa karibu na yeye. Swing kabisa, yani Swing amesimama na Dem wa Facebook mwanzo mwisho. Hakuna siku yenye Swing amekaa mbali na Dem wa Facebook. Mkimtukana Swing, I'm very sure, I'm very sure. Swing anaingia kwa nini yake, anawakatasha. Hata wakati hiyo nyakati wakati nyakwa kwa tusi kutusi Dem wa Facebook, hiyo wakati yenye nani, kuna tu wakati watu walikuwa wanatusi Dem wa Facebook kabisa. Swing alisimama aka defense Dem wa Facebook. Na Swing ako na maana kubwa sana kwa Dem wa Facebook. Ako na maana kubwa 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 sana kwa Dem wa Facebook. Haya, nataka usikize ndio ujue mahali ninaelekea, useme ati oh sijui vivi. Sasa Swing anafanya kazi ya Dem wa Facebook, which is okay, kila kitu iko sawa. Sasa hii swali ya kushinda kwenda mkimuuliza ati Swing una date na Dem wa Facebook. Hii ni swali ya kushinda mkiuliza kila siku kila siku kila siku. Hii si swali ya kushinda mkiuliza mtu. Si ati kila mtu Dem wa Facebook ata interact na yeye, ama si kila mtu Dem wa Facebook ataongea na yeye, ama ataonekana na yeye atampiga picha ama amesimama naye mahali. Ati lazima ikuwe ati hawa watu wana date. Nani amesema? Dem wa Facebook is very mature. First thing you guys mnafaa kuelewa. This girl is very mature. Dem wa Facebook ako na akili ya mama 1000, amebeba tu hivi peke yake peke yake. I hope you guys mmeona jana akitufundisha. Akitufundisha si ni jana ama ni juzi, mmeona akitufundisha hapo kwa channel yake. Nyinyi mmesikia hiyo wisdom ya alikuwa nayo. Ni wisdom ya mtu mmoja. Kulingana kwa umesikia wisdom ya alikuwa nayo hapo. Si ni wisdom ya mtu mwenye mama karibu 50 au hata 100. Sasa you guys, mimi kitu nanifanyia ama hata kitu nimefanya kuja nikuja hapa ni ku address wale watu wanatusingi Swing. Mtu anatusi Swing, mtu anatusi Swing kabisa. Swing amesimama Dem wa Facebook from the beginning, kwanza sijui siku gani, kwanza tu kitambo ako tu na Dem wa Facebook, wanafanya na yeye kazi, wanashoot na yeye content. Alafu tena you guys mnajua kama kuna mtu mwenye Dem wa Facebook ameenda na vacation mingi ni Swing. Alafu tena kama tena kuna mtu mwenye wanafanya naye kazi sana ni Swing. Ndio wanafanya naye kazi kwa Modern Furniture, wanafanya naye kazi kwa Waraha, wanafanya naye kazi sijui kwa kampuni gani tena iko na hii kampani wako na. Sasa nyinyi mnataka aje? You haters, mnataka kila mahali, kila mtu mwenye Dem wa Facebook anaongea na yeye, kila mtu mwenye Dem wa Facebook ako karibu na yeye, muende muongeleshe huyo mtu vibaya, mchafue huyo mtu roho, aache kufanya kazi na Dem wa Facebook. Shida yenu ni nini? Mnataka kumharibia. I'm very sure nyinyi hata ikosi mnatumwa na watu. Haikosi mnatumwa na mtu akumkuje mtusitusi Swing. The other month mkaanza kutusingi Eddie. Mkaanza kutusi Eddie, mnatusi Eddie, mnatusi Eddie kabisa. Mnamtukana, mnamtukana. Mnamtukana kabisa. Aya, wao mara Eddie haonekani kwa makamera, wao Dem wa Facebook anaficha Eddie, sijui anataka. Sasa hizo story ni za kazi gani? Sasa tunamweka na Swing Mauno. Swing Mauno amesema ako tu shughuli zake.
Supporter ni yeye anakuja kwa wanafanya umbea yao, kama ni video wanaenda wanashoot kama hiyo ya kazi zao wanafanya kampani zao, wanashoot wanaekelea hapo. Ninyi mnaanza kuwatukana. Really? Mnawatukania nini? Unatukania nini Swing sasa? To an extent in some of you mnaenda mnaanza kunini comment mnaanza kuandika kwa video za Swing ati wewe umechafua nyota ya Dem wa Facebook. Amechafua na nini nyota? Nyota inachafukanga. Kwanza tuanzie hapo. Na hiyo nyota unashinda kusema imechafuka, wewe ni yako. Mwenye nyota mwenyewe hata complain. Yeye hata asemi anything, mwenye nyota mwenyewe asemi anything. Lakini wewe mwenye hauna nyota inakuuma. Mimi niko hapa kuambia kitu moja. Mimi kitu imefanya nikuja hapa ni kitu moja. Wachana na Dem wa Facebook, wachana na Swing Mauno. Kila mtu anashinda kitafuta Swing Mauno na Dem wa Facebook, achana na watu wawili. Wachana nao wafanye kazi zao kama kawaida. Nyota ikuwe ni chafu, nyota ikuwe ni safi, achana na wao. Cause Dem wa Facebook akiachana na Swing Mauno, hata kuja kufanya kazi na wewe, kama ukijua hivyo. Dem wa Facebook, Swing Mauno akiachana, ukivyo unapiga vita kabisa, achana kufanya kazi na Dem wa Facebook, hata kuja kufanya kazi na wewe. Trust me. Ataendelea kufanya kazi yake kama kawaida, kama alikuwa akifanya kitambo. Utamuona hata karibu na, utamuona hata kwa nyumba yako. Utamuona hata akikupigia simu, utamuona hata akikufollow kwa nini ni account yako, hata kufollow. So style up. Style up, wacha kushinda ukitafuta maneno kwa pages za watu. Yaani mnapanga. Alafu ni mko wengi. Mmoja akiandika kitu ya ujinga, mnakuja hapo chini mna support. Ati Swing anakusinyanga, anakusinyanga, anakusinyanga na nini? Ati hata hajui kuchekesha. Amekwambia nataka ucheke jokes zake. Achana na Swing Mauno, wafanye kazi ya Dem wa Facebook. Swing Mauno ni brother ya Dem wa Facebook. Amesimama na yeye sana, amesimama na Dem wa Facebook sana. Na kama kuna mtu hajatoka nini Dem wa Facebook, ni Swing Mauno amekaa na yeye kabisa. Kwenye sijui siku gani, watu wakimtuka, watu wakimtroll, watu wakimuonyesha madharau kwa hii mtandao. Swing ako tu hapo na yeye na wale real supporters wa Dem wa Facebook wako tu hapo na wao. Wako tu hapo hivyo. Hatutoki, tuko hapo, tuko tu hapo. Akipitia hata acha wakati aliacha kufanya kazi na Obinna. Watu wengi wakaongea vitu vingi sana, wakamtusi, wakafanya nini siku yenye Obinna alikosa kwenda birthday yake, wakamtukana, wakafanya nini kila kitu. Swing was there. Swing was there. Hakuenda mahali. Wewe ulienda wapi? Wewe si ulitoka ukaenda kwingine. Kazi yako ni kuja kuchungulia na kuenda, kuchungulia na kuenda. Wewe ndio unaharibia Dem wa Facebook video zake, ndio basi wewe ndio unamharibia video zake, unafanya basi hata umbea isongi juu. Unakuja kupop kwa umbea na kuenda. Hiyo ni tabia mbaya sana. You should change. You need to change. Change that behavior. Hiyo tabia itakupeleka mahali, sikudanganyi. Wachaneni na hizo tabia yenye mko nazo. Focus na hiyo kazi na kazi zenu. Achana na Dem wa Facebook. Mimi niko hapa kama mtetezi wa Dem wa Facebook na Swing Mauno. Na nitazidi kuwakanyaga shingo kabisa. Nitawakanyaga shingo kabisa. Nimeona some comments na zinanikasirisha. Mnaongea mambo yenye na maana. Mtu mkubwa unakaa chini kwanza kuandika vitu yenye haina maana. Akili hauna. Akili umeweka wapi? Mtu mkubwa una akili. Tumia akili yako ya kuzaliwa, acha ujinga. Hakuna jendo kwa peji watoto wadogo, mtoto kama Swing Mauno. Nimeona picha yako ni mtu mkubwa. Karibu rika mama yangu, ndio maana sasa kutaja jina yako. Wewe ni mtu mkubwa, karibu rika mama yangu. Punguza tabia mbaya, wacha machungu, punguza bitterness. Kama ude mwa Facebook bado ukimwangalia vitu nyako hata uswing Mauno, wamekushinda mbali. Machungu, achana na machungu. Focus na shughuli zako. Wachana na watoto wenyewe. Swing Mauno na Dem wa Facebook ni kama tu mtoto wako ama ni kama mtoto wenyu. Wenye wanashinda mkitukana, hao pia wako na feelings, pia hao ni watu. Wako na roho. Ukiwatukana pia wanaumia, wana feel vibaya. Style up.